Haya, asante sana ndugu mtazamaji, ni muda wa kwanza kuanza kipindi cha NyaruStarSearchAfrica. Hii ni kampuni mpya ambayo imekuja hapa kwetu Nyarugusu kwa ajili ya kusapoti vipaji vya vijana. Tupo hapa kwa ajili ya mashindano ya kuimba. Tunaomba vijana wote ambao tayari wameshawasili wapo. Mshindi wa kwanza atakuwa na 300,000. Pia kuna zawadi nyingi nononono ambazo tumemwandalia kwa ajili ya maandalizi ya kuweza kumtoa hatua aliyoko kwenda hatua nyingine. Basi pamoja na hayo yote, nafikiri kila mtu ameshapata namba yake. Tutakwenda kuanza na mtu wa kwanza ili tuweze kumsikiliza. Lakini kabla ya yote, ningependa niweze kutambulisha umati wa watu wote ambao wako hapa. Huyu unayemwona ni Professor Livingstone ambaye ni director mwendeshaji wa swala hili la NyaruStarSearchAfrica. Hatuko tu hapa, tuko kila sehemu na kila sehemu wameanza dimba leo. Tunaona washiriki ni wengi sana, yani kuelekea huko karibuni 1000 ya watu. Lakini hapa kwetu kambini Nyarugusu tunao watu karibuni 189. Kwa hiyo katika hiyo 189 ni watu watatu tu ambao tunao watafuta kwa ajili ya zawadi nononono ambayo imeweza kuandaliwa hapa kwetu kambini Nyarugusu. Kwa hiyo tunaweza tukasikiliza wengine wadau ambao wako mahali hapa. Karibuni sana.
Asante. Hello, tunawakaribisha nyinyi wote, na kwa majina anaitwa Amisa, jina maarufu Unite ya Mikwini. Ndo kipengele ambacho tunacho sasa hivi, na wasanii wote tunawasihi jamani, muwe na nani na moyo wa nani wa mziki, yani muwe kwenye serious, sawa. Na mimi hapa ni mfanyakazi wa NyaruStarSearchAfrica. Nampa nani Fekomada.
Ya habari ya saa hizi jamani, kwa majina naitwa Feko na tuko hapa kwenye NyaruStarSearch. Kikubwa ni kwamba tunaenda kuonyesha vipaji vyetu vya hapa Nyarugusu kwa wale watu ambao wana talent, na mshindi wa kwanza kama alivyosema hapa atakuwa na 300,000, mshindi wa pili, mshindi mpaka wa tatu. Kikubwa ni kwamba tu hakuna upendeleo, ni haki sawa, tunafanya, hamna upendeleo kwamba unajuana na huyu au yupo hivi. Ambaye ana talent wakubwa akiamua na mimi basi ndio huyo tunapita naye, au sio wanangu? Yeah.
Nafikiri leo tupo katika dimba ambayo ni competition ya kuweza kuangalia awamu ya kwanza. Badala ya hapa tukimaliza tunaangalia wale ambao watakaofaulu watakaoenda nusu finali. Na nusu finali tunafikiri kwamba itakuwa sawa sawa na hivi ambavyo mnavyoona. Lakini finali kutakuwa vyombo. Kwa hiyo wasanii ambao wataweza kubahatika kufika nafasi hiyo lazima watajiandaa vizuri kimziki, na pia kutakuwa kolabo hapo hapo, wanaweza wakashirikiana wawili, kama ana bendi anaweza akaja na bendi yake. Sisi tunachokidili tu ni kuwa na vigezo vya mziki. Kwa hiyo leo kwa wale watakaofaulu watapata matokeo yao muda si mrefu, na basi wataanza kusubiria nusu finali, na wale ambao watapita tena nusu finali basi watasubiria finali. Basi tunaomba tuanze na msanii ambaye mwenyewe atataja namba yake na ataweza kujitambulisha kwa machache ili tuweze kumsikiliza. Tunamkaribisha Van Rosman. You are welcome on stage here. Van Rosman. Okay, karibu. Unaweza ukaonesha namba kule watu wakuone, wakutambue.
Namba 875.
Haya, karibu tukusikilize.
Niweke hapa. Yeah. Mimi ni mwana hip hop na nitachana kidogo hip hop ya. Ho umwana makebu sambelo ongoma isubalo mambo belo manya byolo mina na ibile ese apana bilolana anga yaneni mobunga obe yobe inam na walongo na e hango malonda pelo pakatolongana hindendalo elekolo yambo yabatenji tuko mafuna monda ngomona ho ebasha chingangato etundi angani kulala bwikena wamanya bile waongo abwenge nabayengi watu ile bana banehe bana beto haba wetale bana singa mwikela taleba focus na yako yangu itakusumbua utanijuaje wakati sijakwambia mendo antena kwa wale wasohelewa yani kinichokonoa mitambo itasumbua wamanya bile wamanya bile ni muondi toto wamanya bile.
Noma, noma, noma.
Okay, asante.
Labda tuanze na Feko. Wewe umesikia lugha hapo?
Ndio singine.
Hizo hapo ni lugha za nyumbani, na sometimes tuna support vitu vya nyumbani kwanza.
Okay.
Unajua Uswahili pia, lakini ameonyesha tofauti. Kwa hiyo noma, mimi hapo umepita.
Okay, sio vizuri. Yaani hapo niseme tu sio mbaya kakangu, sio mbaya, uko vizuri na
Sio kama uko vizuri.
jamani, si mnasema niongee. Upo vizuri ndio, uko vizuri kakangu. Upo vizuri. Niseme tu asante. Sawa? Asante.
Ya, na kuongezea hapo, mimi katika muondoko licha na lugha kunisumbua, lakini nimekuelewa vizuri. Naona you are very smart na umenikosha upande mwingine. Sawa? Ya, tumkaribishe stejini Kenny Mjapani.
Msanii wa kizazi kipya. Karibu sana. Ndo.
Yeah. E bana, mambo vipi? Ni Kenny Mjapani bwana. Namba yangu hii hapa kama unavyoiona 880 namba yangu. So by the way, niko hapa mbele yenu leo, nakuja kuonyesha talent yangu na kipaji cha kuimba. So watu wote ambao mnatazama, nataka niwaimbie wimbo fulani hivi kwa vijana wenzangu. Ehe, tujitafute bwana, mambo ya mapenzi tuweke kwanza kando. Ni muda kujitafuta, familia zinatutegemea kwa hili na lile, au vipi? So nataka niwaimbie. Oya haya mapenzi yana roho mbaya, huye ukiyataka yatakuumiza. Nakushauri mie kuwa bize na kazi, achana na hayo hayo hayo, ndo maana siataki mie hayo mapenzi, naogopa kwa sala kwa mama, ndo maana nawekeza kwenye familia na sio mapenzi hayo hayo. Ukinipenda sawa sawa sawa, ukinichukia sawa sawa sawa, wala sitoumia eti kisa mapenzi. Huye lolo, kwanza mie bado mdogo, wacha nitafute pesa, nikizipata mapenzi yatakuja, niswe na papala nayo mapenzi. Acha nipambane kwanza we, nasema pa bado hayo mapenzi siyataki kwa sasa.
Kenny. Ngoja mimi nianze kabla sijapoteza dira. Unajua nilivyokusikia NyaruStarSearchAfrica tunaweza. Alafu natamani hata leo nisikie taarifa Dvoice ametoka WCB. Sawa, natamani kwa sababu hata sisi tuna uwezo wa kufikisha pale. Lakini mimi kuna kitu umenikosha nikawa nakumbuka nawaza mambo mengine. Ya wewe na Dvoice kama mnataka kuendana hivi eh? Naomba utoe comment yako hapo. Mimi nimeshampata vizuri. Bana, mimi nakupa max yangu. Sijui kwa wenzangu labda wakikuima sawa. Lakini mimi umepata.
Na mimi sina la kuongea, never. Sina la kuongea.
Kwa nini? Bana, ongea, ongea, ongea.
Sina la kuongea jamani, ongea.
Ipo vizuri, Mnyamwezi nini. Bwana, jitahidi tu kwa mara nyingine utafanya vizuri. Yeah. Subiri matokeo hapa tu.
Asante sana, nashukuru.
Yeah. Fresh.
Basi poa, huyo yani alikuwa ni Kenny Mjapani. Labda stejini tumkaribishe tumsikilize Tiger Melody. Mimi naomba uendelee kutoa komenti zako hapo uweze kumsikiliza kila mmoja na useme na wewe, hata wewe mtazamaji unampa komenti ngapi. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu ya NyaruStarSearchAfrica TV. Kwa hiyo taarifa zote utaweza kuzipata hapo. Karibu sana Tiger Melody.
Asante sana. Naitwa Tiger Melody. Pia nimekuja kwa kuonyesha kipaji changu kwenye upande wa viongozi wetu hapa. Pia tunaomba support kwa upande wao. Nimeamini dunia kitandawili, nimejonea atena dadi anachofanya Feko kutuonea. Unalewa nini wakati mwenzako amesha kuacha, yani hakutaki tena. Unampigia nini akiona namba yako tu anakata, huyo sio wako tena. Hata usiwaze kulipiza kisasi kwa vijenge viki
Imba mwanangu, imba.
Hata usiwaze kulipiza kisasi kwa vijembe vingi uko status, kwenye moyo wake una nafasi ize. Hata usiwaze kujipiga risasi, usijinyonge, usijigaze, kwenye moyo wake una nafasi ize. Usilazimishe, utazeeka vibaya, asikulazimishe. No, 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 no. Unaenda mishe mishe, andani analeta malaya, asikubabaishe. No, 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 no. Amekwacha we, umeachwa, kubali, kubali, utampata mwengi, mtapendana kwa dhati. Asante sana.
Jamani, mkisikia hata mwenzenu anaimba mnatakiwa mpongeze hata kwa makofi kidogo, kwa sababu hata nawe pia utaingia, yani roho Yeah. Okay, unajua bana Tiger Melody, kabla hujaondoka, kiukweli wewe ni Melody. Yeah, kuna vitu tu yani tunaweza tukazungumza inbox kama NyaruStarSearchAfrica, tukajaribu pia kukuelekeza kwa sababu tunatamani tukufikishe sehemu husika. Mimi nafikiri nimekupa zangu, labda kwa ndugu zetu hapa sijui.
Okay, kaka niseme asante, na vile vile kutokujiamini na kwenyewe kuna mdondosha mtu, si unajua?
Mimi ipo vizuri. Ipo vizuri.
Haya, asante kwa kushiriki kakangu.
Asante.
Okay.
Okay, asante, tumemsikiliza Tiger Melody. Naomba na wewe utoe comment yako hapo. Tumkaribishe stejini Sok D, Sok D msanii wa kizazi kipya. Yaani huyo ni kama Sok D kabisa. Yeah, mimi sio mara kwanza nakutana na Sok D. Nimeona Sok D amepambana sana hapa. Kwa hiyo leo tumsikilize sasa.
Mbona ni mnyonge Sokdi jamani?
NyaruStarSearch TV lazima imfikishe sehemu. Mbona mnyonge? Yaani wewe huyu jamaa, ngoja niishie hapo. Sok D.
Ebane, vipi? Naitwa Sok D, napatikana Nyarugusu kijiji, na nyimbo zangu na platform yangu kubwa ambayo nafanyia kazi ni YouTube. Sijafungua platform zingine, kwa hiyo ukiamua kunifollow enda YouTube utanipata. Nina swali kwa viongozi wetu. Ni lazima mtu kuimba nyimbo yake ama nyimbo yoyote ile? Sababu
Ile tu ambayo umeandaa yote.
Nyimbo yoyote.
Unajisikia.
yoyote ile.
Ndio.
Namba yako umeshaonesha.
Yeah.
Asubuhi kumekucha, wingu limetanda, na mvua yatakunyesha, na uko mbali mama, maji yakitiririka na baridi tanishika, wendo chanda chema uhakika unanikatisha tamaa, wetambua binadamu kila moja na mapungufu yake, sijui nilipoteleza mama, wesunge nambia nimemisi tabasamu, zile kucha picha kumezea mate, na yangu fimbo umeibeza, kati huitaki kuitumia, labda hesabu za kutoa mimi niligawana, baby unisame mbele yazi nikaifanya chanya, baby unisame, na hata emoji za kulia nazo kutumia nazo zikome, japo nipate furaha huruma unione, maana hali hataifichiki na kipingo kisiki, natamani kiona michezo njiwa, nawe unaitamani, kama si wewe ntampenda nani? Ntampenda nani? Ntampenda nani? Nani ntampenda?
Wewe mwanangu umetisha sana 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 sana.
Yaani
Ukiwa na msanii hivi karibu, ukiwa na
au jamaa, yaani jamaa, ngoja kwanza nisimame kidogo hapa.